Basi mahakama watuhukumu vizuri pia kwa kutumia Kiswahili. Ile mimi nitafarijika sana. Nitafurahi sana siku moja hata niende mahakamani kusikiliza kesi ya mtu mwingine ambayo hainihusu mimi na hukumu yake itoke kwa Kiswahili. Mheshimiwa Jaji Kiongozi Dr. Feleshi, Mheshimiwa DPP, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka, waheshimiwa majaji na waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhudhuria siku hii ya leo, lakini naungana na wote waliotangulia kuzungumza kumpongeza jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Zephyrin Gareba kwa kuteuliwa kwake. Hongera sana Mheshimiwa Jaji. Kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Jaji Gareba nilimteua jana kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa. Pamoja na masuala mengine, nilimteua kwa sababu ya ujasiri wa ushujaa wake wa kuandika hukumu kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Ndugu zangu, kama mjuavyo, kwa utaratibu wa sasa nchi yetu, ukiondoa kwenye mahakama za mwanzo, mienendo ya kesi na hukumu zote zinazotolewa kwenye mahakama za juu zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ingawa mshtaki na mshtakiwa akiwa mahakamani wanatumia Kiswahili. Waendesha mashtaka na wapelelezi wanatumia vile vile Kiswahili. Mashahidi wanatumia lugha ya Kiswahili. Hakimu au jaji anaendesha kesi kwa Kiswahili. Wazee wa mabaraza wanatoa ushauri kwa Kiswahili. Lakini hata mshtakiwa akipelekwa mahabusu atakutana na washtakiwa wengine wakizungumza Kiswahili. Lakini ikifika kwenye kuandika mwenendo wa kesi na hukumu, hakimu au jaji anaandika kwa Kiingereza. Hii imekuwa kiukweli kabisa ikiwanyima haki sana na kuwaongezea gharama kubwa wananchi wetu. Maana kama mtu hafahamu Kiingereza, inamlazimu amlipe mtu amtafasirie. Na saa nyingine hata tafasiri zenyewe zinakuwa sio hizo ambazo jaji au hakimu amezitoa. Na kwa vile kwa mujibu wa katiba, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amefafanua hapa kwamba mahakama ndiyo mahali pa mwisho pa kutoa haki. Haki inaweza ikachezewa kwingine huko kote, lakini ikishafika mahakamani maana yake ndiyo final. Sasa unapoona mahali ambapo ni final, mtu yule ameondoka na hukumu iliyoandikwa kwa lugha ambayo haijui, kwa maoni yangu mimi naona mahakama inashiriki katika kumnyima haki huyo mhusika. Na ni kweli tujiulize tu katika maisha ya kawaida, sisi wote tumezaliwa vijijini, ukiondoa wachache sana waliozaliwa mjini. Kila mmoja afikirie maisha ya wananchi au majirani zake katika kijiji. Umchukue mama labda wa miaka 80 au baba wa miaka kadhaa, na ambao kiukweli wengi wao hawakubahatika kwenda shule. Ameenda mahakamani, akiwa mahakama ya mwanzo kesi yake ikatolewa hukumu kwa Kiswahili.
Na ikawa ni rahisi kwa sababu wazungumza Kiswahili ni wengi na hiyo ndio lugha yetu ya taifa. Baadaye akaona haki yake sasa itafute kwenye mahakama ya juu, aende kule, ushiriki wake wote unakuwa ni wa Kiswahili. Majaji, mashahidi, hata kama ni 10, 20, wote watakuja wanazungumza Kiswahili. Siku inapoandikwa hukumu, jaji au hakimu yule anakisahau Kiswahili alichokuwa akikitumia, anakiweka pembeni, anaenda kujikunja chumbani, anaandika zile bombastic za Kiingereza. Anayemwandikia hiyo hukumu hajaenda hata shule. Lile imekuwa ni kero kubwa, na ninajua hata katika kipindi chenu, na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika wiki ya mahakama hili nalo limezungumzwa, kwa sababu nimekuwa nikisikiliza baadhi ya wananchi wakilalamika kuhusu hukumu zinapotolewa kwenye mahakama za juu zikiwa kwa lugha ya Kiingereza. Nafahamu inawezekana kuna masharti na sheria. Najua kuna sheria ya mahakama za mahakimu ya mwaka 1984, nafikiri ni kifungu namba 13 ambacho kinatoa hizi divisions. Na kwa vile sheria si kitu ambacho hakibadilishwi, mimi nafikiri umefika wakati wa kufanya mabadiliko makubwa katika mahakama zetu. Na nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Waziri mmelizungumza hili. Ninafahamu chimbuko la utaratibu huo ni mifumo wa mahakama na sheria tuliyourithi kutoka kwa wakoloni. Kama ambavyo jana Mheshimiwa mlieleza, wakati wa ukoloni mahakimu na majaji wote walikuwa wageni ambao walikuwa wanazungumza Kiingereza, na kwa bahati mbaya watawala wetu hawakuwa tayari kutuandaa kuchukua madaraka ya kuongoza nchi yetu. Hivyo basi hata baada ya kupata uhuru tuliendelea kuwatumia majaji kutoka nje, na jana ulieleza majaji kutoka Uingereza, Trinidad and Tobago pamoja na Nigeria na kadhalika. Hii ilifanya Kiingereza kiendelee kutumika. Lakini pia kuanzia kwenye miaka ya 70 idadi ya majaji wa Tanzania iliongezeka. Lakini cha kustaajabisha, Kiingereza nacho kiliendelea kutumika. Na moja ya sababu ambayo imekuwa ikitolewa ni kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Kwangu mimi sababu hii sina uhakika kama ina ukweli wowote, kwa sababu Kiswahili ni lugha kubwa yenye misamiati ya kutosha. Ndiyo sababu inatumika kwenye taasisi za kimataifa, Umoja wa Afrika, East Africa Community, SADC, na pia vyombo vya habari maarufu duniani, TBC, BBC, Voice of America, Deutsche Welle na kadhalika. Lakini pia Kiswahili ni lugha ya 10 kuzungumzwa duniani kwa umaarufu, na Afrika inazungumzwa sana na watu wengi. Lakini katika kuthibitisha kuwa Kiswahili kina misamiati ya kutosha inayoweza kutumika kwenye sekta ya mahakama na sheria, mwaka 1999 Profesa SAK Mlacha kwa msaada wa wanasheria nguli akiwemo marehemu Jaji Mkuu mstaafu Augustine Ramadhani na Dr. Harrison Mwakyembe waliandaa kamusi ya sheria, na bahati nzuri nimebahatika kuisoma na kuiona hiyo kamusi ya sheria ambayo inaweza kutumika mahakamani na kwenye shughuli nyingine za kisheria. Kwa hiyo kamusi ya sheria ipo tangu mwaka 99 na ina peji nyingi tu. Inaandika maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili. Sasa kwa hiyo kusema kuwa Kiswahili hakina misamiati ya kutosha sio sahihi. Lakini hata kama kwa mfano ingekuwa kweli kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha, nani anaweza kunitajia lugha inayojitosheleza kwa misamiati? Haipo. Hivyo basi ni wazi kuwa tunashindwa kukitumia Kiswahili kwa sababu za kukosa utashi na ujasiri. Lakini pia ni ishara ya kuendelea kwa kasumba ya aina fulani ya kupenda vitu vya nje na kudharau vya kwetu. Ni kwa msingi huo niliamua kumtunuku Mheshimiwa Gareba ujaji wa Mahakama ya Rufaa kutokana na uthubutu na ujasiri alioonyesha wa kutumia lugha ya Kiswahili katika kuandika hukumu. Ninajua hata kwenye Mahakama Kuu alikuwa very junior, ni kijana, na inawezekana wale wanguli wa Mahakama Kuu majaji wanajiuliza kwa nini kijana huyu amechaguliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa. Nimemteua kwa makusudi ili Kiswahili akakiendeleze kwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, ili hichi kilichomsaidia kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa asikiachie huko kikawa kisingizio tu cha kupatia kazi, akawe chachu ya Kiswahili kuanza kutumika. Na mimi ninaamini kwa hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na mahakama ambazo ni hatua nzuri na nazipongeza sana, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amezieleza hapa, zikaendelee hizo. Duniani kote Kiswahili sisi ndicho kimechotuunganisha Watanzania. Baba wa Taifa ametetea uhuru wa Tanganyika mpaka tukapata uhuru wetu kwa kuunganisha makabila zaidi ya 121 kwa kutumia Kiswahili. Basi mahakama watuhukumu vizuri pia kwa kutumia Kiswahili. Ile mimi nitafarijika sana. Nitafurahi sana siku moja hata niende mahakamani kusikiliza kesi ya mtu mwingine ambayo hainihusu mimi na hukumu yake itoke kwa Kiswahili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.